Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 na lile fungu la 4 na la 5.
Wakorinto wa kwanza 2
Fungu la 4 na la 5.
fungu la 4 na la 5.
Ndiyo.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 fungu la 4 na la 5 inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
Ehe. Ndiyo. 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 Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali
bali katika nguvu za Mungu.
Tuombe. Baba, tunakushukuru, asante kwa wema wako. Mchana wa leo tunajiweka mikononi mwako, tuweze kusikia maneno kutoka kwako, nasi tunapokwenda kuzungumza maneno hatutumie kama jinsi upendavyo. Kwa jina lako Yesu tukiomba na kuamini, amina. Huyo ni Paulo. Katika somo la mchana wa leo, kichwa cha somo kinasema hivi: imani iliyositirika. Imani iliyositirika. Ningelikwambia mshike mkono jirani yako, lakini siku hizi hatushikani mikono. Yaani mpaka uwe na imani iliyositirika. Yaani ukiwa na imani iliyositirika unashika mkono, halafu korona akafe peke yake huko. Maana korona yupo kama ukiwa na imani ya kusema korona ipo usiniguse. Ila kama ukiwa na imani ya kutambua Mungu ni muweza, hakuna shida. Unaweza ukamshika mkono jirani yako ukamuuliza hivi, imani yako ikoje? Imani iliyositirika. Sikiza nikwambie, mchana wa leo ninao watu watano tu ambao nitaangalia jinsi ambavyo imani zao zilikuwa zimesimama, wala hawakuwa na mashaka, wala hawakuwa na shida, wala hawakuwa na wasiwasi, wala hawakuwa na tabu. Walichokuwa wamekusudia kukizungumza na kumwomba Mungu waliweza kufanikiwa. Unajua, nikwambie, watu tunasafiri, watu tunaitwa Waadventista, watu tuko washiriki, watu tunaitwa Wasabato, lakini inawezekana bado imani yako haijastirika, maana una mashaka moyoni mwako. Kuitwa tu Mwadventista sio kwamba umemaliza kazi, wala kuitwa kwamba wewe ni Msabato, wala kufunga tai na kuchomekea vizuri, halafu kakaa, halafu kavaa vizuri na suti yako umeipigilia, sio kwamba umemaliza kazi. Sikiza nikwambie, imani ndio inayofanya kumaliza kazi, sio tu tatizo hilo. Kuna wengine hajawahi kuchomekea tangu azaliwe. Kuna wengine hajawahi kuvaa tai tangu azaliwe, lakini kwa sababu unaitwa tai kama Msabato, basi nasema imaliza kazi. Hapana, imani iliyostirika. Nitaongea na watu watano tu, tutaangalia hao tu kwamba ni namna gani ambavyo waliweza kusimama na waliweza kuomba wakakubaliwa. Hakuna jambo lililoweza kushindikana, maana walikuwa na uhakika waweza kuzungumza. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 7, kitabu cha Luka 7 lile fungu la 7 mpaka la 10.
Kitabu cha Luka 7. Stahili
Yaani mimi sistahili
wewe uingie chini ya dari yangu,
yaani hata kuingia katika nyumba yangu, lakini
lakini sema neno tu, na mtumishi wangu atapona.
sema neno tu, na mtumishi wangu atapona. Haleluya.
Amina.
Sema neno tu. Yaani alikuwa na uhakika kwamba yaani akisema tu atafanya nini? Atapona. Hiyo ni imani. Inawezekana hujawahi kuitumia. Kuna watu wanahitaji mpaka eti yaani bana maombi haya, yaani mpaka nimuone tu mchungaji, lakini hao wengine sidhani kama anaweza akapona. Yaani mpaka tu nimuone mchungaji. Sasa nikwambie, imani yako imekuponya.
Nyumba yake alikuwa anaihofia. Ana uhakika kwamba Yesu akisema tu hata hapa hakuna shida, hata asipopiga hatua nyumba yangu itapona. Alipotamka tu akarejea nyumbani, yule mtu akafanya nini? Amepona, akamtukuza Mungu wa mbinguni. Imani iliyosikiliza. Hicho ndicho kinachofanya watu kuwa na imani, maana hao watu walikuwa na imani. Tunamwona mama mmoja aliyepinda mgongo muda wa miaka 12, hawezi kunyoka, hawezi kufanya kila kitu. Mama mmoja alikuwa anatoka damu ya miaka 12 mingi sana, akahangaika. Kitabu cha Mathayo 9 fungu la 20 mpaka 22.
Mathayo 9 fungu la 20.
Ehe.
Mathayo Mtakatifu 9 na lile fungu la 20. Wewe uingie chini ya dari yangu,
Yaani hata kuingia katika nyumba yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Haleluya!
Amina.
Sema neno tu. Yaani alikuwa na uhakika kwamba yaani akisema tu atafanya nini? Atapona. Hiyo ni imani. Inawezekana hujawahi kuitumia. Kuna watu wanahitaji mpaka eti yaani bana maombi haya, yaani mpaka nimuone tu mchungaji, lakini hao wengine sidhani kama anaweza akapona. Yaani mpaka tu nimuone mchungaji. Sasa nikwambie, imani yako imekuponya. Yaani kile ukitenda kwa imani na Mungu anafanya nini? Anakipokea. Ukimwambia mzee wa kanisa, wewe utakwenda kuombea nyumba yangu, wewe mwambie omba tu hata ulipo, maana Mungu atasikia, nyumba yako itafanya nini? Itapona. Akamwambia Yesu, wewe sema neno tu, maana nyumba yangu hata ustahili kuingia. Maana nyumba yake alikuwa anaihofia. Ana uhakika kwamba Yesu akisema tu hata hapa hakuna shida, hata asipopiga hatua nyumba yangu itapona. Alipotamka tu akarejea nyumbani, yule mtu akafanya nini? Amepona, akamtukuza Mungu wa mbinguni. Imani iliyosikiliza. Hicho ndicho kinachofanya watu kuwa na imani, maana hao watu walikuwa na imani. Tunamwona mama mmoja aliyepinda mgongo muda wa miaka 12, hawezi kunyoka, hawezi kufanya kila kitu. Mama mmoja alikuwa anatoka damu ya miaka 12 mingi sana, akahangaika. Kitabu cha Mathayo 9 fungu la 20 mpaka 22.
Mathayo 9 fungu la 20.
Ehe.
Mathayo Mtakatifu 9 na lile fungu la 20.